Mapenzi yanayozungumzwa hapa, nikataka kujua mpo kwenye ile level ambayo mnaweza mkabusu au mkakisa mbele za watu hadharani, au kama hapa hivi tulivyokaa.
Mm. Ah,
Lile busu uliloliongelea mimi hata Swebe naweza mbusu.
lile la mwa. Ile tunaweza kupiga.
Kawaida tu.
Hiyo lamshum.
Sasa sema lile jingine
Maana watu wenye mapenzi sana huwa wanashindwa kujizuia, ujue.
ya ni kweli, ni kweli. Sema lile lingine sisi malezi kidogo ndo amekuwa shida.
Kweli.
Malezi.
Especially mimi jua nimezaliwa Swaswa kule Dodoma kule, Fozi wenyewe naelewa.
Ndiyo.
Alafu tukawa kwenye mambo ya dini dini sana, alafu taratibu ya familia sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine kama hayo, yaani unakuwa hayawezi kutokea kama ya.
Hayawezi.
Mpaka gizani.
Kabisa. Alafu na binti naye kwa sababu ya dini dini ameokoka nini, basi vitu kama hivyo anaona kinanilie, anaona kama ya kabisa.
Mashallah. Haikhalifi.
Kwa hapa yaani kama itajisikia hivyo anaweza kusema twende nani kwenye gari.
Nataka ndani tu.
Mkiwa wenyewe.
Mkiwa nyewe wenyewe peke yenu.
Kwa hiyo hisia wanafanya kuizuia kidogo.
Kweli.
Okay. Binti anaonekana ametoka familia ya dini
Jamani.
Yeah.
na maisha ambayo wewe unaishi, of course wewe mwenyewe pia umetoka familia ya dini, lakini kazi unazozifanya zimekufanya uwe mtu wa kujulikana, na ndio maana leo
Yeah. Yeah.
Chakala mchakala.
tupo na wewe.
Yeah.
Sijui bibi umejiandaaje maisha ya
Mm.
Bi Filomena.
Na huyo bwana umeyakubali vipi?
kujulikana kama leo upo hapa, si ndio?
Mm.
Ndio maisha yatakayokuwepo hayo.
Mm.
Umejipangaje? Na ukizingatia umetoka familia za kidini ambazo mara nyingi kuna vitu haijihusishi navyo.
Mm. Mm.
Vipi familia imekaaje na wewe na nini?
Kwanza familia yangu tu ilikaa na mimi. Baada ya mambo kusambaa mitandaoni, mwanzoni walikaa tu na mimi. Wakaniuliza,
Wakati ule bwana akuposti posti.
mbona posti posti na nini? Yaani waliuliza kwa nini, yani vipi yani, unajua eh?
Vipi?
Kwa na mimi nikawaelezea.
Ukweli.
Nikawaelezea ukweli. Iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwamba huyo ndo bwana boyfriend wangu.
Basi wao walichoniambia wakasema tuombe. Ya, tukaomba pale, basi tuombe Mungu alifanikishe lisiharibike.
Inshallah watu wema sana. Sawa sawa. Naam.
Maana likija kuharibika ndio itakuwa baya zaidi. Kwa hiyo nikaomba na wale watu wangu wa karibu, basi tuweke kwenye maombi.
Inshallah Mungu atalielekeza.
Kwa hiyo sasa kujiandaa na maisha yake huyu ni mimi kwanza niliangalia, niliona nitaweza. Kwa cha kwanza nimekubaliana na hali yake.
Sawa sawa.
Nimekubaliana na kazi yake anayofanya.
Basi.
Na ana mbwembwe umejipanga nazo eh?
Sana, yani ana mbwembwe mpaka basi. Mwanzoni nilikuwa sijazizoea.
Sasa hivi ushazizoea.
Yaani naona kawaida, yani unajua kuna vitu ambavyo mtu ndo alivyo. Unajua huwezi kumbadilisha, ndo alivyo.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu ndo alivyo, unashukuriana naye, unaenda naye hivyo hivyo. Kama unavyomuona kilema barabarani, unasema huyu ni kilema.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukampiga au ukampusha, kwa sababu ndo hali yake. Kwa hiyo kila mtu katika maisha ana kilema chake.
Kweli.
Kwa hiyo unakuta mtu ambaye ndo kilema chake.
Mm.
Sio kama mpaka mtu atoke mguu na nini, mwingine ndo alivyo, hivyo ndo kilema chake. Kwa hiyo na mimi nimekikubali.
Mm. Ndio yeye anavutia biashara.
Kwa tutarajie matashititi zaidi.
Ehe.
Na wewe lazima umwage mbwembwe.
Tunasonga mbele tu. Mambo yanaenda.
Wenye wivu wajinyonge.
Kabisa.
Yeah.
Huyu atakavyofanya tashtiti pale juu ya stage, basi na wewe lazima unapeleka mbwembwe zako.
Mhm.
Ngoja nikwambie,
Mhm.
Ehe, hiyo ni biashara natangaza.
ile video ilivyotoka watu wengi walitafsiri kama, yani walikutafsiri wewe kwamba inaonekana
Yeah.
Masikini
jamaa ame fall in
Mhm.
Kafa kaoza mtoto wa watu wa Swaswa.
love. Alafu wewe unaonekana yani sio kivile. Hebu tuelezee.
Ngoja
karowana.
Yaani wewe ulionekana kama haupo yani.
nielezee situation iliyokuwepo. Hapana, nilikuwepo sana. Nafikiri hata mimi ndo nilikuwa nataka hiki kitu kitokee zaidi kwa haraka kwa sababu ya maneno yamezidi na nini.
Kweli kweli, maskini
Mhm. Yaani kilichotokea wakati tunafanya maandalizi mpaka tunapanga tarehe, maana tulishapanga tarehe nyingi zinaharibika, mambo yanakuwa mengi. Akawa ananiambiaje, sasa wewe hapa unaletea yale mambo yenu ya wasichana mnajifanya mnalialia.
jicho
Oh my gosh, si mnalialia.
Oh my God.
Yaani nitakuona ni mnafiki wewe wakati unajua tukio
I can't believe it.
Lote unalijua.
linaokuja, unalijua afu unalialia nini kama sio?
Una
Ehe, unafiki.
mnafiki
Nikuone. Sasa mimi namuheshimu sana. Kwa akiniambia kitu lazima nifanye.
ufate
Unaona eh? Kwa ile siku zile imefika ile siku, ule muda ndo wametoka wameenda kuwapokea wanaotoa mahali. Niko kule chumbani nikafungua dirisha nikaona watu wengi. Kwa kweli nikamwambia Mungu, yani watu wote wamekuja kwa ajili yangu. Yaani machozi yakanilenga kabisa hivi yalinitoka, nikasema sasa nisiharibu nini?
masikini.
Makeup. Kwa hiyo
Shughuli tena na makeup.
Zuia
Kaza.
Nikajikaza, umeona, nikajikaza nikasema watu wakarudi mwe ndani. Hakuna mtu ambaye alijua. Nikajikaza, nikakumbuka alivyoniambia.
Ukiambiwa unapewa pete ujikaze, so ujifanye
Ehe. Ujisona fa unalia wakati ulikuwa unajua tukio.
Eti. Eti.
Unajua kumbe kuna hali inakuwa inatokea.
sana, huba huba
Na mimi mwenyewe nikasema sitolia, nishalia huku mwanzo, haya maneno ya huku nilie iko.
huba ile
Unajua eh? Sasa imefika pale.
Bi harusi mtarajiwa ulikuwa ukiniambia sasa
lete raha.
Bi Philomena.
Philomena Tadei.
Sasa ndio umeshaingia mle ndani unaenda kutambulishwa. Hebu tueleze. Maana tunataka kujua, watu wanasema ulikuwa mkavu, bwana analia, bwana amefoli.
Wewe umeuchuna.
Wewe umeuchuna, unaonekana mwanamke hata hukumpenda. Bwana anajishaua tu, anajifanya ana mapenzi, anakupenda, lakini wewe umesimama uoneshi mahaba kwa bwana.
Wapi tena aka haya, tuongee nini?
Yaani pale ilikuwa bado nusu msukume, watu wanaposema. Yaani vile wewe bwana Pilipili alivyochuchumaa vile na chozi linamwagika, wewe ilikuwa bado nusu mtesike, hebu toka hapa bwana na wewe nini? Ilikuwa vile.
Haya, tumwache basi alete utamu.
La, nimeishia wakati ndo amekuja kuniita nikasalimia wako.
Ndio.
Pale anakuja kuniita, yani unajua ni kitu ambacho na Mungu. Yani si nikwambia, unajikuta tu yani umeanza kujaa, unatamani kulia. Nikafika pale nikajikaza, nikasalimia wakwe, nikakaa. Kwa hiyo nikapata time nika cool down. Kwa hiyo lakini nikawa nakumbuka ile usilie utaonekana. Kwa hiyo nikajua ni kama ndo yake nitoka, utakuja kuniambia wewe ulikuwa fake kwa sababu mtu wa masiara sana.
Utakushushua.
Ataweza kuniambia ah, ulikuwa unanilii. Kwa hiyo tumeweza kutoka pale nje, ndo ananivisha sasa, ngoja niende mbele zaidi. Ndo anataka kunivisha pale pete. Sikujua wala sikutegemea kwamba kile kitatokea. Cha kwanza, mimi nilichokuwa najua, nilikuwa najua kwanza ataletewa mic, aseme, aniulize. Unajua ndo nilikuwa najua hivyo. Alafu na mimi nifanye nini nijibu. Ndo maana kati pale zile video zinachukuliwa.
Ile will you marry me?
Yes. Kwa sababu video zinavyochukuliwa, mimi nilikuwa kama naangalia huku. Naonekana kama simwangalie, kama naangalia yule mbona haleti nini? Mic. Baada ya hapo, huyu ameinama chini anaanza kama anatingishika hivi. Nikajua huyu kaanza masiara yake, maana ni mtu wa masiara sana. Maana ashaniambia yani itabidi nifanye comedy na nini? Nifanye comedy. Yaani pale afu wewe ndio unaanza kulialia. Sasa mtu anaanza naona mbona muda unazidi kwenda, afu mtu analia. Kwa hiyo ndio itabidi sasa pale ndio nifanye nini?
Kwa ulikuwa umesimama unasubiria.
Niiname. Namsubiri ili aniambie. Sasa naona mtu analia, nikajua huyu anafanya comedy. Maana before hajapiga goti, alikuwa kama ile pete anaifungua kwa comedy. Anafanya vituko tuko. Kwa hiyo nikajua hata vile anavyoinama vile anafanya hivi, nikajua anafanya comedy.
Ni vituko.
Kwa hiyo nikajua huyu ni masiara. Ndio maana pale nikaonekana kama na smile. Nacheka nimefanya tu hivi. Kwamba najua ndo anafanya hivyo. Kwa hiyo nakuja kushtukia kwamba analia. Pale nilipokuja kufanyia hivi, nikamwambia ehe, nilipomuinamia, nikamwambia Ima, are you serious?
Ulivyomuinamia.
Sasa pale na mimi ndo nikasema kumbe analia kweli. Ndio pale na mimi nikashuka chini, nikapokea na ile pete nikampatia. Kwa hiyo nimekuja kujua mwishoni. Sasa zile video zinapotokea, wale waandishi kwanza wao walikuwa wameinama kwa chini. Kwa hiyo anaonekana yeye analia muda mrefu, mimi huku juu nilikuwa sijui chochote. Kwa sababu yeye alipoinama mimi nilikuwa naona mgongo. Nilikuwa sioni machozi. Unaona eh? Nilikuwa sioni vile anavolia. Wale waandishi walikuwa wanachukua kwa chini, kwa hiyo nikionekana mimi nimesimama hivi naonekana labda mimi sipo. Mimi nilikuwa sioni. Umeona eh? Kwa hiyo mimi ambacho nilikuwa nakitegemea.
Okay.
Kwa hiyo Watanzania walikuwa wanasema simpendi, jamani, mimi nampenda. Nafikiri mimi ndo niko crazy for him.
Ah!
Kuliko yeye